Ni kusema ya kwamba mimi naamini kwa dhati ya kwamba devolution is working. Na nasema hivyo kwa nini? Hata ukitembea, nimepata nafasi kidogo ya kuweza kutembea kwa vibanda kadha hapa, kuona ya kwamba kaingia ya Kirinyaga, tukaona kahawa yao, tukaona ile soko wameweza kujipatia huko Amerika, watu ambao watakuwa wanachukua tani 3 ya kahawa, kuwezesha mkulima badala ya ile shilingi 20 ama 30 shillings alikuwa analipwa, ataweza sasa kuwa analipwa over 120 shillings or something like that. See, that is a good thing. Nikapitia hapo ya Makueni, unaona vile wamefanya hapo mambo ya mangoes na kutengeneza juice na mambo mengine, ya giving income to over 100,000 households. You can see that there is something real that is happening in the ground. Ile mimi ningeomba ni ya kwamba let us keep this focus on work, because this is what our people want. Nilikuwa juzi kwa mazishi ingine mtu ananiambia, sasa rais, wewe uende utafute sijui kuku za Uganda, sijui zina mayai, inatoa mayai kwa bei ya chini, ati niende nikatafute unga kwa bei ya chini. Mimi naangalia hapa, nimeona hapa kwa Kirinyaga hapa wanajitengenezea chakula yao. They are going to be doing over a million eggs, I think, every month at cheaper prices which can compete with Uganda. So mimi ningetaka kushauri huyu alikuwa ananiambia mambo hiyo, hakuna haja ya kunifuata kwa mazishi ingine kuniuliza, kwenda hapa hapa Kirinyaga hapa watakuonesha vile hiyo kazi inafanywa, ndio upeleke nyumbani ufundishe huko. Si ni namna hiyo au ni namna gani? Na mimi najua tukifanya hivyo Kenya itasonga mbele, vijana wapate kazi, tuwe na Kenya moja ambayo watu wameungana na wanafurahiana, and that is the spirit of shared prosperity. Si ni namna hiyo? Mungu awabariki na walinde. Asanteni sana.